Hii ni software au program ambayo itakusaidia wewe kurudisha faili zako. Faili inaweza kuwa ni picha, audio, video, software, PDF, Excel, zip file na kadhalika kwenye computer. Inaweza kuwa ni laptop au desktop, external hard drive au hard disk. Kuna flash drive na memory card. Tunasema files, tunasema file kama hizi. Inaweza kuwa ni hii hapa tu yetu kama unavyoona. Hii ni folder file kama unavyoona. Unaona? Unaona? Inaweza kuwa ni kuna picha kama unavyoona, hizi ni picha hizi. Unaona? Kuna hii hapa picha. Unaona? Kuna PowerPoint document. Unaona? Kuna text document kama unavyoona. Kuna Word document kama unavyoona, ni Word document. Kuna Excel. Kuna video.
Je, unataka anazima kujiwasha yenyewe muda hiyo inajizima.
Kuna hizi, kuna zip file. Unaona? Kuna zip file kama unavyoziona. Hii ni zip file. Hii ni MTK Droid Root and 2. Kuna software yetu hii hapa, unaona inafanya kazi. Sasa imetokea hizi ni folder lenye picha, unaona. Sasa imetokea umefuta sawa, imetokea umefuta. Sasa ikatokea mtu amefuta, sasa flash drive yako au memory card au external hard disk ameifuta. Kama device yetu ndio hii hapa, kama unavyoona file zetu ndio hizi hapa, hizi ndio faili zetu. Sasa imetokea mtu kafuta device yetu. Sasa inaweza kuwa ni partition ambayo ipo kwenye laptop, unasema yani computer, inaweza kuwa ni laptop au desktop, ukafuta partition, au Kafuta external hard disk au flash drive au memory card. Kwa faili zetu ni hii hapa, device yetu ni hii hapa. Kwa mtu ka format kwa bahati mbaya au ka delete. Unaona kuna kudelete, kama unavyoona kuna kudelete au kuformat, ka format, format complete. Sasa ka format USB drive ka format, kwa hakuna kitu. Ukija kwenye recycle bin hapa hazipo kama unavyoona. Yaani unapofuta kwenye external hard disk, kwenye flash, unapo format au unapo delete haziendi moja kwa moja kwenye recycle bin. Ila ukifuta kwenye computer, mfano kwa laptop au desktop, inaenda kwenye recycle bin. Sasa hapa unakuta baba recycle bin umeshafuta au umepiga window, vitu vyako vimefutika. Kwa hiyo hii ni program ambayo itaweza, hizi ni tutatumia program kama hizi zifuatazo kuweza kurudisha faili zako kwenye computer, inaweza kuwa ni laptop au desktop, kwenye external hard disk, kwenye flash drive na memory card. Hii ni is as. Kumbuka kwamba tulifuta faili. Hizo faili zinajumuisha picha, zinajumuisha Word document, Excel na PDF. Alafu kuna video, kuna audio, kuna other files ambazo ni zip file. Kwa hapa nabonyeza next. Device yetu ni hii hapa, na select hapo, bonyeza scan, itaanza kuscan faili zetu. Tayari. Kwa hapa na tiki, nabonyeza recovery, kisha nachagua partition ambayo naweza nikahifadhi data zangu, nabonyeza, naweza nikachagua file folder ambayo mimi mwenyewe nataka kuziweka, ambayo nataka kuzihifadhi faili zangu, nabonyeza okay, basi taanza kuhifadhi. Zimekamilika, imefunguka. Hapo tunaingia kuangalia faili zetu. Kuna hii hapa faili yetu, kuna hii software yetu hii GSM Mat Hub, na inafanya kazi. Calculate. Kuna other file ambapo kuna photo zetu hizi hapa, kuna hizi n.k sorry, kumbuka hizi ni zip file. Inafanya kazi. Kuna hizi picha zetu.
Sita play hizi audio kwa sababu ya hatimiliki, copyright strike. Imefunguka picha zetu hizi kama unavyoziona, imefunguka. Kuna video zetu hizi
Je, umefuta message ya.
Hii ukiingia hapa kwenye Google, ukifika kwenye Google hapa utaona hii email yako. Sasa hapa unabonyeza.
na hii software inafanya kazi kama unavyoona. Kuna hii Excel, kuna picha hizi folder unavyoona. Kwa faili zetu zimerudi. Ni iCare data recovery. Ikishafunguka hapa kuna lost partition recovery na deep scan recovery, ila napendekeza zaidi utumie deep scan recovery. Nakuja kwenye device yetu hapa, tunabonyeza next, itaanza kuscan kurecover faili zako. Bonyeza next, nakuja hapo na tick fat, bonyeza next. Kwa hapo tutachagua sehemu ambapo tunaweza kuhifadhi faili zetu, weka namba 2, bonyeza next, tunabonyeza save hapa. Unaziona faili zetu, kuna hii tayari shauri, kuna lost folder, kuna picha zetu hapa, kuna dread kwanza, kuna dread hii hapa, Tukiflash tu nafanya kazi. Tengenezea folder hii tayari imeleta, imefunguka. Kama unavyoona imerudi.
Je, unataka kazi kwa simu zote?
Zote zimerudi. Kuna picha hapa, file. Programu nyingine ni Wondershare Recoverit. Imefunguka. Tunachagua hii hapa external device recovery, tunabonyeza next. Device yetu ni hii, tunabonyeza recovery. Tutaanza kuscan file zetu. Tunatiki hapa kwenye fati, tunabonyeza recovery. Kwa hapa tunachagua kwamba ni partition gani ambayo unataka kuhifadhi faili zako. Tengeneza folder hapa.
Imefunguka. Kama unavyoona data zetu. Pia unaweza ukatumia mini tool, unavyoona unaweza ukatumia mini tool, unaweza ukatumia Hetman Fat au Hetman NTFS, kuna Hetman partition au Hetman Analyzer kama unavyoona. Program au ni program ambazo wewe zitakusaidia kuweza kurudisha faili kwenye kompyuta. Computer inaweza kuwa laptop au desktop, external hard disk, flash drive na memory card. Kwa mawasiliano zaidi, kwa msaada zaidi, tembelea blog yangu ya Fausvera.
Wasiliana na mimi, unaweza kunipigia simu, kunitumia ujumbe wa message au kunitafuta WhatsApp na Telegram kupitia namba kama unavyoziona hapo chini. Asante.